Amen.
Amen. No.
Mtapoteza mambo Mungu amewaahidia
You will lose things God has planned for you for making haste.
kwa kutaka haraka. Amen.
Amen.
Badala ya kumwamini Bwana Yesu.
Instead of believing in the Lord Jesus.
Tusomee hiyo Warumi wetu ya jana hii.
Read for us Romans 10:11 downwards.
Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye ni yule Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka.
Soma 13.
For the scripture saith, Whosoever believeth on him shall not be ashamed. For there is no difference between the Jew and the Greek, for the same Lord over all is rich unto all that call upon him. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly,
Anasema kila amwaminie hataaibika.
he says, whosoever believes in him shall not be ashamed.
Kila anayemtumikia akiwa na hakika,
Whosoever serving him heartedly
akiwa na furaha kule moyoni, akiifanya kazi ya Mungu kwa hiari, kwa moyo wa furaha, akimtolea Mungu zaka na dhabihu kwa moyo wa hiari, kwa furaha,
and having the joy in heart, doing the work of God willingly, with a joyful heart, offering to God with a jovial heart, even if he gets to hardships, he doesn't regret him offering.
hata afikie kwa magumu, hajuti kwa kutoa kwake, ana amani kwamba Mungu si dhalimu.
He has peace that God is not unjust.
Amechelewa baraka, hajachelewa.
He is led to blessings.
Yeye anaamini nilivyofanya, Mungu anapendezwa.
He believes how he did. God is pleased.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana kusita katika kumtumikia Mungu kwake, katika kutoa kwake vitu.
He doesn't hesitate in serving God, in the way he's giving out his own things.
Kinasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
It says, give people things and you shall be given.
Hizo ni bakuli za Bwana Yesu hizo.
Those are the vows of the Lord Jesus.
Mama alipofanya hivyo akaondokewa na umaskini, mpaka njaa ikaondoka katika nchi ile.
When the mother did that, the poverty went away till the hunger went out of her home.
Na mumewe alikuwa pastor kama mimi na wewe.
And her husband was a preacher, like you and I.
Haleluya.
Hallelujah.